Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na taarifa kubwa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022 na ukiwa ni ubingwa wao wa 28 katika ligi kuu Tanzania bara. Ifahamike kupitia rais wa FIFA duniani, ambapo rais huyu anafahamika kwa jina la Gianni Infantino, ameweza kutoa tamko zito mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kwenda kutazama ili tamko ambalo limeweza kutolewa na rais wa shirikisho la mpira miguu duniani FIFA, ifahamike kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly aliyewahi kuwa kocha huyo anafahamika kwa jina la Pitso Mosimane, raia wa Afrika Kusini, naye pia ameweza kutoa neno kuhusiana na ubingwa wa klabu ya soka Yanga na zile sherehe ambazo zimeweza kufanywa na Yanga jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili. Ifahamike siku ya Jumapili tuweza kuwashuhudia Yanga Sports Club wakitokea katika mkoa wa Mbeya, waliweza kufanya moja ya sherehe kubwa sana kulipokea kombe lao, huku wakitembea na moja ya magari yenye thamani kubwa sana na kulitembeza kombe lao kunako viunga vingi katika jiji la Dar es Salaam. Sasa mara baada ya kufanya sherehe hiyo ambayo iliweza kuhudhuriwa na umati mkubwa wa mashabiki wa klabu ya soka Yanga, kwa upande wa kocha Pitso Mosimane ambaye ni raia wa Afrika Kusini ambaye amepata mafanikio makubwa akiwa na klabu ya soka ya Al Ahly na Mamelodi Sundowns ambayo amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ameweza kuwapongeza Yanga kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu watu wengi kusherekea ubingwa tunavishuhudia katika vilabu vikubwa kama Real Madrid, Liverpool, Manchester United, lakini sherehe hizi zimeweza kufanywa na klabu ya soka Yanga zikaweza kuvuta picha na kuonyesha kwamba Waafrika tunaweza kufanya zaidi ya wazungu. Pitso Mosimane anasemaje? Pitso Mosimane anasema hivi: "Congratulations Yanga Sports. Africa can also do their trophy parade like European teams," akimaanisha kwamba anawapongeza Yanga na kusema kwamba timu za Kiafrika zinaweza kufanya sherehe za ubingwa kama kule Ulaya. Pitso akaendelea kusema hivi: "We need to see more of these parades because it shows the love and the passion of their supporters. Beauty of African football." Akasema kwamba vilabu vingine vinahitaji kufanya kama hivi ambavyo Yanga wameweza kufanya, kwa sababu hii inaonyesha kwamba ni sapoti mojawapo kutoka kwa mashabiki pamoja na wachezaji, na inaonyesha ni jinsi gani watu wanakuwa na mapenzi na vilabu. Kwa hiyo hakika ushangiliaji wa Yanga kulipokea kombe umeweza kumgusa kocha huyu wa Afrika ambaye ana mafanikio makubwa, Pitso Mosimane. Lakini haikuishia hapo, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, kupitia kwa rais wake Gianni Infantino ameweza kutoa tamko zito mara baada ya Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Taarifa hii imetoka TFF, ambapo taarifa hii inasema hivi: Rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino ametuma salamu za pongezi kwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022 klabu ya Young Africans. Infantino amesema ubingwa huo usingewezekana bila bidii ya timu nzima, ari na kujitolea. Amesema kila mmoja mwenye klabu anapaswa kujivunia na ametoa pongezi kwa wote waliohusika katika mafanikio hayo. Aidha, amemshukuru rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia kwa mchango mkubwa anaotoa katika maendeleo ya ustawi wa soka la Tanzania na kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA kuhusiana na FIFA kuipongeza klabu ya soka Yanga kwa hiki ambacho wameweza kukifanya. Ujue kukaa misimu minne pasipo ubingwa na kuja kutoa ubingwa, basi kumeweza kuwagusa FIFA na kutoa tamko zito na kuwapongeza wale wote ambao wamehusika kwa Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Nenda eneo la comment kama ni mdau wa soka, mdau wa nini, nenda eneo la comment kuhusiana na ubingwa huu wa Yanga. Nini maoni yako, nini mtazamo wako? Kwa sababu tumeweza kumshuhudia hadi mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji, naye pia ameweza kutoa pongezi zake ndani ya Yanga Sports Club. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.